Jina naitwa Nicodemus, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
My name is Nicodemus. I'm born again. I love Lord.
Mahali Yesu amenitoa ni mbali, mpaka hapo nimefika ni kwa nguvu zake. Namshukuru.
Where God has brought me from is far and I am thankful to him.
Kuanzia 2015 mwezi wa 5 nilikuanga na rasta.
From 2015 October, I had dreads.
Na nikapelekwa kwa mganga nikanyolewa.
I was taken to medicine man, they were shaved.
Niliponyolewa wakanifanyia mauganga zao.
When I was not shaved, they then medicated me.
Sasa kutoka hapo nikarudi, sikupona.
And from there was not healed.
Nikarudishwa kwa nyumba.
I was taken in the house.
Nilikuwa nimegonjeka ugonjwa ya nikikunywa, tuseme nilikula tu kachakula tu kama machungwa, nilikula machungwa. Nikifika kwa nyumba nikasikia hii tumbo ndio hiyo inaanza kuniuma. Nikikaakaa nikaanza kutapika, nikikaakaa nikaanza kuhara. Hiyo siku nilikunywa mitungi 7 ya maji. Ya maji.
Wewe ngoja. Mitungi 7.
Mitungi 7 ya maji.
Lita ngapi?
20. Nikikunywa inatoka, nikikunywa natapika. Hapa kitu saa 6 usiku ndio sasa hapo ndio nilipewa na mashetani nikaenda kabisa.
Ehe.
Sasa kutoka hapo mpaka hiyo asubuhi,
From there until morning,
ndio sasa nikatumiwa namba yangu na kasini yangu, namba ya huyu pastor, tukakuja tukaongea.
I was sent
Akaniombea nikapona. Sasa ndiko hapa nikishukuru Mungu nikisema Mungu akubariki na akuonekanie.
Haki. Haki, asante sana.
Sasa zile message nilikuanga nazo hizo nitawapatia baadaye. Na mjuange kifuri iko na funguo yake. Huyu ndio kifunguo yangu. Huyu ndio funguo yangu. Ni yeye alinifungua siku ya kwanza na sasa hii nimekuja nifungue na nipatie funguo tuende. Na sasa niwe nikiwachilia baraka juu yenu.
Ukajenga, huko umejenga.
Nikabarikiwa, sasa hii niko na watoto 4. Hiyo ni Bwana. Sasa
Na ukajenga kitu kule ushago.
Sasa hii niko mbele.
Nakumbuka tukienda kule, tukaingia nyumba nyingine hapo ilikuwa mzee ya babu pale. Wa! Kama
Kwanza alichapwa na mapeba akaniambia ni inaitangwa
matukilie mau. Mungu niponye. Unaweza ukatuadvise aje akiwalo amekuja hapa, kuna wazee, kuna wamama, unaweza tuambia nini?
Sasa wandavaisi ya kwamba hii madhabahu inanitetea kama mimi imenitetea ya huyu post, ya huyu pastor imenitetea. So kuna ile dhabihu inatolewa, mnatoanga mkisema nataka kuharibu ile madhabahu ya kwetu, sio lazima utoe kitu kadogo, lazima wewe uhukumike kwa moyo wako ndio utetewe na hiyo madhabahu. Amen.
Asante sana, Mungu akubariki brother, tutakuwa pamoja ngotegea tegea mpaka mwisho ibada ili Mungu akubariki.
Barikiweni sana.